Lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki, jina lako ni kuu, tunakupa sifa na heshima. Oh, adhama haulinganishwi.
Ninakusalimu mpendwa msikilizaji wangu katika jina la Yesu. Ahimidiwe Mungu aliye hai aketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi kwa sababu ya wingi wa rehema zake katika maisha yetu ya kila siku. Ni Alhamisi njema ambayo Bwana ametupa neema ya nafasi ya kukutana tena katika kipindi hiki ili nikaweze kusema neno la Mungu, lakini pia tukaweze kuomba nawe. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninaamini kabisa ya kwamba kwa neema tu ya Mungu na kwa damu yake mwana kondoo Yesu Kristo, ndiyo maana tuko hai. Lakini pia tangu majuzi nimekuwa nikisema ya kwamba kwa kuwa tuko katika kipindi hiki cha Kwaresima, tunapokumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunapokumbuka jinsi ambavyo Bwana Yesu aliteseka pale msalabani kwa ajili yetu, basi tuna mambo mengi ya kumwambia Bwana kwa ajili ya kipindi hiki ambacho tunaelekea Pasaka. Tumebakiza siku chache sana. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo tunapaswa kuyaelewa, tunapaswa kuyajua, tunapaswa kuyafahamu kwa kina yaliyotokea katika kipindi hiki, kipindi kile ambacho Yesu alikuwa akifanya safari ya kwenda kutukomboa pale msalabani. Siku ya leo ninapenda niseme nawe ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, ya kwamba damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ndiyo ambayo imetupa ujasiri wa kuingia kwenye kiti cha enzi kupeleka haja za mioyo yetu. Damu ya mwana kondoo Yesu Kristo imetupa ujasiri wa kupaingia mahali patakatifu kwenye kiti cha enzi. Ninaomba nimshukuru Mungu, halafu nikuletee ujumbe huu ambao Bwana ameweka ndani ya moyo wangu. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, ninakushukuru Mungu mwaminifu kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Baba, Alhamisi hii njema, ninaomba Mungu uliye hai mapenzi yako yakatimizwe kwa ajili ya ndugu huyu ambaye umemkusudia kufikiwa na ujumbe huu, na ya kwamba Baba ukapate kumfungua na kumtoa kwenye giza na kumweka kwenye nuru na kumsamehe dhambi zake. Baba, ninaomba neema yako Mungu iwe juu yetu, tukatambue ya kwamba damu yako Yesu imetupa neema ya ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya kupeleka haja za mioyo yetu. Nami ninaomba Bwana, damu yako Yesu itufunike sasa tunapoenda kusikia ujumbe huu, ikanene mema juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Waibrania sura ile ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 26. Waibrania sura ile ya 9 mstari wa 11 mpaka ule wa 26. Nitasoma mistari kadha wa kadha, halafu niseme nawe ujumbe huu wa kinabii ambao Mungu ameweka ndani yangu, namna ambavyo damu ya mwana kondoo Yesu Kristo imetupa neema ya ujasiri wa kupaingia mahali patakatifu. Nimesema mwanzoni ya kwamba yako mambo mengi tunapaswa kujifunza katika kipindi hiki tunapoelekea Pasaka. Tukisema tujifunze siku za Pasaka tu, muda hautoshi, na tunapenda kutumia sasa muda huu wa Kwaresima kujifunza mambo kadha wa kadha, kujua nini ambacho kimekuwa kikitembea katikati yetu katika maisha yetu ya kila leo, na tujue nini ambacho Yesu alifanya katika kipindi kile alipokuwa katika kipindi kizito cha kutuokoa sisi. Waebrania sura ya 9 mstari wa 11 mpaka 26, nitasoma mistari kadha wa kadha. Maandiko yanasema kwamba lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kuusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo yenu mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa sababu hii ni mjumbe wa agano jipya, ili mauti ikisha kufanyika kwa kukomboa makosa yaliyokuwa chini ya agano la kwanza, hao walioitwa waipokea ahadi ya urithi wa milele. Maana agano la urithi lilipo, lazima iwepo mauti yake aliyelifanya. Basi ilikuwa sharti nakala za mambo yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, lakini mambo ya mbinguni yenyewe yasafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndio mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu, wala si kwamba ajitoe mara nyingi, kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. Kama ni hivyo, ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini sasa mara moja tu katika utimilifu wa nyakati amefunuliwa azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Mpendwa msikilizaji wangu, ngoja nikupe historia hii ya jinsi ambavyo makuhani katika Agano la Kwanza walivyofanya kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka ya dhambi zao pamoja na dhambi za watu ambao walikuwa wanaongoza. Makuhani, maeneo ambayo walikuwa wanatumia kwa ajili ya ibada yalikuwa yamegawanywa katika maeneo kama matatu. Kulikuwa na maeneo ambayo watu wote walikuwa wanaenda pale kwenda kutoa dhabihu zao, lakini palikuwa na mahali ambapo palikuwa panaitwa patakatifu, ambapo makuhani walikuwa wanaingia karibu kila leo kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka za dhambi za watu na sadaka mbalimbali. Lakini palikuwa na mahali palipoitwa patakatifu pa patakatifu. Mahali pale alikuwa anaingia kuhani mkuu mara moja tu kwa mwaka. Alikuwa ikiingia mara moja tu kwa mwaka. Na alikuwa akiingia kule anaenda na damu. Alikuwa anaenda na damu kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka. Anaenda kutoa sadaka ya dhambi za watu ambao anawaongoza. Lakini pia anachukua pia na sadaka ya dhambi zake yeye mwenyewe, kwa sababu na yeye alikuwa ni mwanadamu, alikuwa akitenda dhambi. Lakini kabisa kuna maeneo alikuwa akifanya dhambi. Kwa hiyo alikuwa anabeba sadaka ya damu kwa ajili ya dhambi zake, lakini pia kwa ajili ya dhambi za watu ambao alikuwa anawaongoza. Maandiko yanasema mfano ule wa jinsi ambavyo Musa aliambiwa kuitengeneza lile hekalu, walitengeneza kwa makusudi kama mfano wa jinsi ambavyo tutakuja kumwabudu na kumtumikia Mungu katika nyakati hizi. Maandiko yanasimulia kwamba kuhani yule aliingia mara moja tu kwa mwaka katika patakatifu pa patakatifu, na ilikuwa ni hatari kweli kweli, kwa sababu alikuwa akiingia kule ilikuwa ni lazima afungwe mnyororo huku, maana kama mtu alienda kule na dhambi zake aliweza kufia kule. Kwa hiyo ilibidi afungwe mnyororo, ili kama mtu amekufa huko basi watavuta tu, wanatoa maiti, wanaenda kuzika. Kwa hiyo kuhani mkuu aliingia mara moja kwa mwaka. Maandiko yanasema kwamba Yesu Kristo alikuwa na dhabihu iliyo njema, alikuwa na sadaka iliyo njema ya damu yake ambayo ilikuwa inatosha kabisa kuweza kuwasafisha wanadamu dhambi. By the way, maandiko yanasema ya kwamba damu ya wanyama haikuweza kabisa kutosheleza kuwafanya watu wamwabudu Mungu kikamilifu. Lakini mwandishi huyu wa kitabu cha Waebrania anasema kwamba ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahali viliweza kuwasafisha wale watu wa agano la kwanza, hata wakaweza kwenda kumwabudu Mungu, Je, si zaidi damu ya mwana kondoo Yesu Kristo? Kwamba yeye alijitoa mara moja tu, mara moja tu. Mpendo wangu, tangu mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo wa Yohana, unaweza ukakutana na sadaka za damu zilizokuwa zikitolewa na wanadamu kwa ajili ya mambo mbalimbali. Lakini kila aina ya damu iliyotolewa, hakuna dhabihu ya damu ambayo iliweza kulinganishwa na sadaka ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni bahati mbaya tu kwamba si watu wengi wanajua namna ya kuitumia damu ya Yesu kwenye maisha yao ya wokovu. Damu ya Yesu, ndugu yangu, ina nguvu kubwa sana kwenye maisha yetu. Kama maandiko yasemavyo, karibu vitu vyote vilisafishwa kwa damu. Karibu vitu vyote katika Agano la Kwanza, vitu vyote vilisafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakukuwahi kuwa na ondoleo. Damu ya Yesu mwana wa Mungu imeweza kufanyika kuwa sadaka muhimu sana kwa ajili ya wanadamu wote. Bila damu ya Yesu tusingeweza kusamehewa dhambi. Na kwa kuwa yeye mwenyewe hapendi mtu awaye yote apotee, bali sote tuweze kuifikia toba ya kweli kwa damu yake Yesu Kristo, basi damu ya Yesu iko tayari kumsafisha kila mmoja wetu. Hivyo damu ya Yesu yatusafisha kila aina ya dhambi, mpendwa msikilizaji wangu. Kila aina ya dhambi unayoijua katika maisha ya mwanadamu, pasipo kujali ukubwa au udogo wake, ni kwa damu ya Yesu ndiyo inayofanya Mungu wetu asahau uovu, makosa na dhambi zetu. Imeandikwa katika Zaburi ya 103 mstari wa 12, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo ambavyo Mungu ameweka dhambi zetu mbali nasi. Ni kwa sababu ya damu ya Yesu tu. Ni damu ya Yesu hii, ndugu yangu, ndiyo inayotupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwenye kiti cha enzi kupeleka maombi yetu. Nimekusimulia kwamba enzi hizo kuhani mkuu alikuwa anaingia patakatifu patakatifu mara moja tu kwa mwaka. Lakini damu ya Yesu, siku ile Yesu alivyokata roho, maandiko yanasema kwamba pazia la hekalu pale Yerusalemu lilipasuka, likawa limeashiria kwamba sasa wokovu umebadilika. Jinsi ya kupaingia patakatifu pa patakatifu pamebadilika. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 22. Waebrania sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 22 inasema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, njia ile aliyotuanzishia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake, na kuwa na kuhani mkuu juu ya nyumba ya Mungu, na tukaribia wenye moyo wa kweli kwa utimilifu wa imani, hali tumenyunyiziwa mioyo dhamiri, tuache dhamiri mbaya, tumeoshwa miili kwa maji safi. Kabla ya damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo, wanadamu wote wamwabuduo Mungu hawakuwa na uwezo huu, isipokuwa makuhani wakuu peke yao, ambao walikuwa na uwezo wa kupaingia mfano wa kiti cha enzi kupeleka dhabihu na maombi yao na ya watu wao mara moja kwa mwaka. Lakini leo baada ya damu Yesu Kristo kumwagika pale msalabani, kila mmoja anaweza kupaingia patakatifu pa patakatifu kwenye kiti cha enzi na kupeleka maombi yake na kupeleka sadaka zake kwa damu ya Yesu. Na ndipo anaposema mwandishi wa Waebrania, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilifanyika kuwa dhabihu bora kutupeleka mbele ya kiti cha enzi na kiti cha neema cha Mungu. Iko neema kwenye kiti cha enzi ya kutusaidia kwenye kila hitaji chini ya jua. Ni neema ya hitaji gani unahitaji mpendwa? Twende kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu tupate neema ya kutusaidia kwenye mahitaji hayo. Tunaposogea kwenye kiti cha enzi kwa damu ya Yesu, Mungu akiiona damu ya Yesu anamuona mwana wake mpendwa ambaye alichukua dhambi ya ulimwengu, naye anakuwa tayari kuweza kufanya kila ambacho tunampelekea katika kiti cha enzi, aweze kufanya sawasawa na mapenzi yake. Msikilizaji wangu, unahitaji neema ya ujasiri wa jambo gani kulipeleka kwenye kiti cha enzi? Na kusihi itumie damu ya Yesu.
Ninakusihi itumie damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu kwa damu yako mwana kondoo Yesu Kristo imetupa ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Baba, pasipo kunyunyiziwa damu yako mwana kondoo Yesu Kristo, tusingeweza Baba kusogea kwenye kiti chako cha enzi na kupata neema ya kusikilizwa mahitaji yetu. Lakini kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo ilivyomwagika pale msalabani na kwa kupitia mwili wake, hekalu liliashiria ishara ya kwamba sasa tunayo nafasi ya kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Si kama kwenye agano la kwanza, lakini leo tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kila wakati kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Nami ninakuja mbele ya kiti chako cha enzi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, katika jina la Yesu, nikimleta msikilizaji wangu huyu, e Bwana, ninaomba neema yako Mungu iwe juu yake. Baba, ninaomba mapenzi yako Mungu yatimizwe juu yake. Ninaomba Mungu wangu ukasimame naye, e Bwana. Wajua moyo wake jinsi ambavyo amekuwa akilia kwa ajili ya matatizo mbalimbali ambayo amekuwa akimkabili katika maisha yake, na leo Baba anahitaji neema ya damu yako Yesu ikamsafishe, e Bwana. Msikilizaji wangu, unataka damu ya Yesu ikusafishe leo? Hebu omba maombi haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu na dhambi zangu kwa damu yako Yesu. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unirehemu. Lakini nimesikia ujumbe wako, nami niko mbele zako Bwana, ninaomba unisamehe. Ninahitaji neema yako Jehova. Ninahitaji neema yako Bwana. Naomba Baba unisamehe. Karibu Roho Mtakatifu ndani ya moyo wangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ukafanye makazi. Ninafungua moyo wangu, e Bwana, unisaidie. Ninahitaji msaada wako, e Bwana, kwenye kila aina ya mizigo ambayo imenielemea katika maisha yangu. Basi karibu Mungu, unirehemu na kunisaidia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama utakuwa na jambo lolote unatamani tukaombe pamoja nawe, namba zangu ni 07584 0758 44 3873 au 0786 96 9273. Ngoja nirudie. Namba yangu ni 0758 44 3873 au 0786 96 9273. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu akubariki Alhamisi ya leo katika jina la Yesu. Amen.